بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, na kila tukizitaja hizi tarehe yatuonyesha namna masiku yanavyokwenda haraka, na ni umri kwa yule mwenye kuzingatia. Katika darsa ya sira vikao vilivyopita tulianza kuzungumzia na kuendelea kuzungumzia Ghazwatu Badr al-Kubra, vita vya Badr ambavyo ndivyo vita vya kwanza alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake dhidi ya washirikina wa Makka. Tukaeleza katika darasa ya jana mpaka kufikia misimamo ya kishujaa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in, misimamo yanayoonyesha namna aqida na tauhid ilivyokuwa imekita mizizi katika nyoyo za masahaba, mpaka kuzungumzia kushindwa vibaya sana kwa washirikina wa Makka, Quraish. Tukataja kuwa biidhnillahi taala katika darsa ya leo tutaanza kumzungumzia Abu Jahl na namna alivyouawa. Tulitaja baadhi ya wakubwa wa washirikina na namna walivyokuwa wakiuawa mmoja mmoja. Amma taghi al-akbar Abu Jahl, huyu muovu wa kupita mipaka Abu Jahl alipoona alama za namna wenzake walivyokuwa wakishindwa na kukimbia, alitaka kubakia pale ikiwa yawezekana awanusuru wenzake kutokamana na kushindwa huku kuliko kuwa wazi. Wapo katika washirikina ambao walisifiwa kwa akili walizokuwa nazo na hikma, mpaka baadhi ya watu wakiitakidi wana nyoyo mbili katika vifua vyao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayn fi jawfi. Lakini kwa kuwa wana hikma nyingi na namna walivyokuwa na akili, wakachukuliwa kuwa hawa au fulani huyu ana nyoyo mbili katika moyo wake. Lakini mambo yalipozidi haya, alibeba viatu mkononi, hajui kama mbeba kiatu, chini hana kitu, hawajijui wanakokwenda. Kuna wale walikimbia juu ya milima, kuna wale walikimbia kuelekea Makka, kuna wale walikimbia kila njia, mpaka kuna wengine walivyokuwa wana hofu ya kifo wakiwaambia Waislamu, nishike na mimi mateka, ukinishika mateka mimi nina senti nyingi kule Makka nitakuja kutolewa, lakini si kifo kama tutakavyoona hapa. Lakini Abu Jahal yeye akataka kujifanya kuwa bado yuwaweza kusimama katika jeshi lililokuwa likifagia washirikina la Mtume sallam na masahaba wake. Akawa yuapa fawallata wal uzza La narji', haturegei sisi na hapa kwa Lata na Uzza mpaka tuwashinde hawa. Na wala hataki kumuona mtu akirudi nyuma, watu wasonge mbele. Ndio maneno na watia nini hamasa wenzake. Lakini moja kwa moja, fama labitha illa qalilan hatta akhadhat as-sufuf tatasadda'u amama tayarat hujum almuslimin, hakuta zile safu zao zikivunjwa moja baada ya nyingine, mpaka wale walikuwa wamemzunguka Abu Jahal ili kumhami asipatwe na balaa iliyokuwa ikiwapata wengine, hawakumsaidia chochote kwa sababu kilikuwa ni kama mfano wa kimbunga cha jeshi linalofagia kila aliyekuwa mbele yao. Waonaje wewe katika jeshi ambalo ndani yake kuna malaika ambao walikuwa wakiwanusuru Waislamu? Kwa hivyo Abu Jahal alipoonekana na Waislamu walikuwa huyu ndiye wanayemtaka zaidi katika wote, maana hakuna aliyekuwa akileta shari na alikuwa akimtusi vibaya Mtume sallam kama Abu Jahal. Yeye ndo ameshika bendera katika hilo, taghiya Firaun hadhi al-umma. Kwa hivyo yeye ndio alikuwa amtaka zaidi. Akawa amekita pale na farasi wake, lakini kana al-maut yantadhiru an yashraba min damihi biaidi ghulamaini ansariyaini, ilikuwa mauti yataka kunywa damu ya Abu Jahal chini ya vijana wawili wa Kiansar. Na hapa ndio tutaeleza hawa vijana waliweza vipi kumuua Abu Jahal. Na kabla ya kueleza kuhusu hawa vijana, hii ni ibra kwa kila aliye kijana katika Uislamu kuwa waweza kuinusuru hii dini kwa kufanya nini? Piga fujo, kufanya maandamano? La. Sasa hivi Waislamu hawana nguvu ya kuweza kusimama kijeshi dhidi ya makafiri, na ni jambo ambalo laonekana wazi na lajulikana, tusiseme uongo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia huu udhalilifu tulionao leo, alisema kuwa la yanzi'uhu Allahu ankum hatta tarji'u ila dinikum, ule udhalilifu mlionao Allah hatawaondolea mpaka mregee katika dini yenu. Hakusema mpaka mbebe panga mwapige panga, mpaka mregee katika dini yenu mwanzo. Ikiwa tutarejea kikweli, wallahi kufar sasa hivi hawaogopi silaha zetu. Sisi hatuna silaha, tuzinunua kwao, wao ndio watengeza silaha, na hili ni jambo lajulikana kuwa wao watengeza silaha. Kwa hiyo ikiwa ni silaha wao wanazo, lakini wanachokiogopa kwako wewe ni wakuone wewe waifuata dini yako kisawasawa, kama alivyofundisha Mtume sallam na masahaba wake. Hili ndio waliogopa. Aogopa kumuona kijana wa Kiislamu kila swala yuko msikitini aswali na jamaa. Aogopa kumuona kijana wa Kiislamu amevaa Kiislamu asoma dini yake. Kwa hivyo jihadi ya sasa ni turudi katika dini yetu mwanzo, tushikamane na dini yetu kisawasawa, na hapo ndiyo mengine yatafuata. Ama sasa kudanganya vijana hapa, naweza nikitoa hiki kisa nikageuza nikafanya watu kama makomando hapa sasa hivi. Kweli si kazi kubwa, hamasa wallahi si kazi kubwa. Nitawatolea visa hapa vya ajabu vya masahaba mpaka mtatokwa na jasho na jazba, alafu mwende wapi? Lipi kubwa mtakalolifanya? Lakini tutiane hamasa kurudi katika dini yetu, tusome dini yetu. Ikiwa una hasira sana, hifadhi Qur'an, kisha Bukhari, Muslim, hifadhi Riyadhus Salihin. Onyesha kweli wataka kurudi katika dini yako, si kupiga fujo ukiangaliwa kuanzia juu mpaka chini ufanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema mimi nitamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. La wallah, masahaba walipokuwa Makka, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum Walikuwa wamekatazwa kupigana kwa sababu haijafikia wakati wake. Sasa hivi kuwatia watu na kuwavurumiza katika mambo kama haya ni kuwaangamiza. Ni wangapi katika vijana ambao lau kama wangekaa wakasoma dini yao, kesho wangelikuwa ni watu wanaofaidisha umma, watu wakawatia kwenye hizi balaa. Na nishawatajia visa vyao, eti komanda wa jeshi waje wakwambia mimi nakuota wewe nda peponi, kwa hivyo vaa ili bomu nenda kajilipue pale, wewe wa peponi tu, tena hurul ain 70 wa kungoja wewe komanda utaki, nikawe mimi tu, tutagawanya mimi na wewe, wewe vaa nusu mimi nivae nusu, twende pamoja. Ye daima yuko pale, ye daima hamasisha watu waende, hendi ye. Kwa hivyo tukiyazungumza haya hatumaanishi toka pale nje sasa kafanye hivi kafanye vile. Chukua mfano kama kijana wa Kiislamu, walikuwa vipi shabab wa masahaba na namna walivyojitolea katika dini yao, kisha tujipime na sisi twachangia nini katika dini yetu. Qala Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf atusimulia kisa cha mauaji ya kuuawa Abu Jahl. Inni la fi safi yawma Badrin idh iltafattu fa idha an yamini wa an yasari fatayani haditha as-sin. Niko kwenye safu katika vita vya Badr, nikitizama upande wangu wa kulia na kushoto, na waona vijana wawili wadogo sana. Yani bimaana hawa hawana tajruba ya nini ya vita, hawajui vita nini, hawajui vita nini, vijana wadogo, pengine labda ndiyo mara yao ya kwanza kuona kitu chaitwa vita. Lakini nitawauliza swali, nyinyi mwafikiria masahaba wenda tu wakurupuka wakaenda vitani? Bila shaka kule nyuma walikuwa washafanya nini? Mazoezi kiasi fulani. Lakini mimi nashindwa, kuna watu wengine wazungumza hamasa na hizi jihadi za uongo uongo, kisha ukimwangalia ana kitambi kikubwa kwelikweli ya mwenyewe. Sisi wewe kimbia hapa tu mpaka Kongowea sokoni pale mwanzo, uangalie vile utakuwa. Kimbia, sio uende kule najuta, mimi nilifikiria sahali. Si sahali Sheikh. Masahaba walijiandaa kisawa sawa. Almuhimu hawa vijana wadogo, vijana wadogo sana. Na bila shaka Abdurrahman bin Auf ni mtu mzima, akiwaona wale vijana ni wadogo, qala fakaanni lam aman bimakanihima, nikawa nina wasiwasi nao, maskini hapa walipo hawa, vikianza hapa wataweza kweli hao vijana wadogo sana, wataweza kupigana hao? Yani katika nafsi yake yeye wazungumza na nafsi yake, hakuwaambia kitu, sio kiambia hata wavunja moyo, lakini katika nafsi yake ilikuwa kuna mambo yapita, basi ingelikuwa hapa kuna fulani na fulani, lakini hawa wadogo. Idh qala li ahaduhuma sirran min sahibihi, mmoja katika pande zile mbili akamwita kwa siri kidogo, kisha akamwambia ya am arini Aba Jahl, ewe ammi yangu, hebu nionyeshe Abu Jahl nani hapa katika hawa waliosimama huko makafiri hao, nani Abu Jahl pale? Hataki mwenzake asikie. Kumbe kule watu kako washindana hawa vijana, mimi ndiye nitakayemuua Abu Jahl, huyo wa pili asema mimi ndiye nitakayemuua, tutaonyeshana. Sasa mvuta kwa siri, Abu Jahl yupi pale? Faqultu ya ibn akhi fama tasna'u bihi, wewe mjua Abu Jahl, hata nikikuonyesha wewe utaweza kumfanya nini Abu Jahl? Abu Jahl kwa jitu, na ni jitu la jua vita kama tulivyotaja, na yeye ni kijana mdogo. Qala ukhbirtu annahu yasubbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepewa habari kuwa huyu bwana amtusi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala walladhi nafsi biyadihi la in ra'aytuhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta yamuta al-a'jal minna, wallahi nikimwona Abu Jahl hili jicho langu halitamwacha mpaka mmoja wetu afe, ya mimi ya yeye. Niko tayari nionyeshe Abu Jahl nani. Fataajabtu lidhalika, Abdurrahman bin Auf asema nikastaajabu sana na jawabu la yule kijana. Na hii yatia moyo. Hata yeye mtu mzima pia akaingiwa na morali, ikiwa kuna vijana ni hivi, sisi tufanye nini? Qala wa ghamazani al-akhar, na yule mwingine alivyoona akanivuta hivi upande wa pili. Faqala li mithlaha, akaniambia kama ile, nionyeshe Abu Jahali yupi pale. Akamjibu vile vile, utamfanya nini? Akamwambia nasikia mtusi sana Mtume sallam, nikimuona mimi ama yeye, mmoja wetu atakwenda leo. Sema nikatizama, falam anshab an nadhartu ila Abi Jahl yajulu fi nnas, kitizama hivi amwona Abu Jahl ndio yupanga lile jeshi, si ndio kubwa lao, apanga lile jeshi, azunguka na farasi wake. Faqultu ala tarayan, mumuone huyo bwana huyo, hadha sahibukum alladhi tasalani anhu, sahibi yenu ndio huyo mnayemtafuta, yule bwana mnayemtafuta huyo hapa ndio Abu Jahal huyo. Qal, walivyoonyeshwa tu wale vijana, fabtadarahu bisayfayhima fadharabahu hatta qatala, wote wawili wakamrukia pamoja, wakamtandika Abu Jahal mpaka wakammaliza kwa wawili. Thumma ansarafa ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo ametoa ruhusa, atakayeua mtu alichonacho nchake. Kwa hivyo hapa kulikuwa na mambo mengine ya ziada mbali na thawabu. Kuna kile ikiwa Abu Jahal alikuwa mvala ghali ushalipata, ikiwa farasi wake ushampata. Kwa hivyo wakakimbilia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ayyukuma qatalahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, sasa nani katika nyinyi aliyemuua? Faqala kullu wahidin minhuma ana qataltuhu, kila mmoja sema mimi ya Rasulullah, mimi ndio nilimuua. Qala hal masahtuma sayfaykuma, mshafuta panga zenu ile damu iliyokuwa juu yake Abu Jahal? Faqala la, simuangalia upanga wangu hapo, wataona damu zake, na yule akaonyesha wake pia. Fanadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila sayfain faqala kilakuma qatalahu, nyote wawili mmemua Abu Jahal. وقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بسلبه لمعاذ بن عمرو بن الجموح والرجلان معاذ بن عمرو بن الجموح ومعوذ بن عفراء، akawagawanyia kile kilichokuwa na nani, na Abu Jahal. Lakini hapa waliingia ingia vipi paka kumfikia Abu Jahal hao vijana wawili? Wao wenyewe waeleza namna walivyomfikia Abu Jahal. قال معاذ بن عمرو بن الجموح سمعت القوم, niwasikia watu kumzungumza kuhusu Abu Jahal, na walikuwa wamemzunguka kama mfano wa miti ya mitende hivi, yani huwezi kumfikia nani, Abu Jahal. Wamebeba mikuki na silaha washirikina, wamemzunguka Abu Jahal. Wahum yaqulun Abu al-Hakam la yukhlas ilayhi, Abu al-Hakam mtu asimfikie, yani ndio komanda wetu sasa, asifikiwe na mtu. Yeye liko katikati, jitu kubwa, watu wamemzunguka washirikina wamhami. Qala falamma sami'tuha ja'altuhu min sha'ni fasamadtu nahwahu, niliposikia kumbe huyu ndio Abu Jahal, ndio hapo nkakakamaa, sikuondoka. Sasa hapo ndio ninapopataka, si Abu Jahal kwa hapa, mimi ndio ninapopataka. Falamma amkanani hamaltu alayhi fadarabtuhu darbatan atannat qadamahu, ay ataratha, nilipomakinika nikampiga upanga wa mguu nikamkata mguu, kaanza kumkata mguu chini, binisfi saqi, mguu karuka kando. Huyu kijana asema qala wa darabani ibnuhu Ikrima ala atiqi, kijana wake Ikrima akanipiga kwenye bega, kamkata mkono, ukawa mkono wake fanya nini, waninginia, umebakia na ngozi peke yake. Fataraha yadi, mkono ushatoka. Fataallaqat bijildatin min jambi, umeshika kwenye ngozi tu hapo, mbakia ule mkono, iko vitani eh? Ikawa yuwapigana vile vita. Falaqad qataltu ammata yawmai Yaumi wa inni la ashabuha khalfi, ikawa siku nzima ile mimi niko vitani na buruta nini mkono wangu wanginginia na uburuta, haufai tena, ni mkono ushakatwa. Falamma adhatni wada'tu alaiha qadami, nipoona waniudhi nikaukanyaga ule mkono nikauvuruta nikauachilia mbali pale, nibakie bila mkono mmoja. Lakini akawa yuwapigana na mkono mmoja peke yake, mmoja umekatwa. Kisha qala thumma marra bi Abi Jahl wa huwa aqir Muawadh ibn Afra fadharabahu hatta athbatahu, yule mwenzake ndio akaja akampiga mpaka akahakikisha amemmaliza. Kwa hivyo akamwacha akiwa katika hali, yuko katika hali ya sakaratul maut kama wanavyoita ramaq, zile pumzi zake za mwisho. Na huyu kijana pamoja na kuwa mkono ulikatwa aliishi mpaka khilafa ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, aliishi muda, aliishi umri kiasi. Walamma intahat al-ma'araka, vile vita vilipoisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man yanzur ma sanaa Abu Jahl, katika watu wote mtu aliyeshughulisha watu alikuwa ni Abu Jahl. Hebu mtizameni Abu Jahl, habari zake zinkwenda vipi? Twasikia anauawa, lakini hebu hakikisheni, maanake ili jitu baya sana ndio linalopeleka mambo yote chini chini. Kwa hivyo tizameni Abu Jahl mambo yake yamekwenda vipi. Fatafarraqa an-nasu fi talabi, masahaba wakawa wamtafuta katika wale waliouawa. Fawajadahu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa bihi akhir ramaq. Ibn Mas'ud akampata yuko katika hali ndiyo mwisho, pumzi zake za mwisho yakata roho. Fawadaa rijlahu ala unuqihi. Ibn Mas'ud mwili wake ulikuwa ni mdogo sana, yani ni kijitu kidogo tu, lakini imani yake ni kubwa sana, kama alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni qari'ul Qur'an. Ibn Mas'ud akaweka mguu wake juu ya shingo ya Abu Jahal, wa akhadha lihiyatahu liyahtazza ra'sahu, kisha akamshika ndevu zake ili kumkata kichwa, kumchinja kama mbuzi, mkate kichwa. Waqala hal akhzaka Allah ya adu Allah, waonaje Allah nkudhalilisha? Allah si ankudhalilisha wewe adui wa Allah. Kwa kibri akamwangalia akasema, wa bimadha akhzani, anidhalilisha vipi? Si jamaa zangu tu aniua. Hajanidhalilisha, jamaa zangu ndio waniua. Ni mtu aliyeuawa na watu wake. Asema hivyo Abu Jahal. Asema kisha akamtizama Ibn Mas'ud, qala falau ghayra hadha qatalani, ingelikuwa mwingine si wewe wa kuniua mimi, wewe ndio atakuntinda mimi, ungetafuta mwingine kule mkubwa kidogo kamleta hapa akantinda, angalau ingelikuwa ni utukufu kwangu. Yani jitu lina kibri kweli kweli, mpaka lafa lamwambia Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, mwingine si wewe. Thumma qala, hajafa asema, akhbirni liman ad-da'iratu al-yawm, nani anshinda leo? Hebu nipe habari. Sasa ikiwa wewe umeikiwa mpaka mguu shingoni, nani atakuwa anshinda? Kama nyinyi mshinda, Ibn Mas'ud angekufanya hivi? Qala lillahi wa lirasulihi, ushindi ni wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. ثم قال لابن مسعود وكان قد وضع رجله على عنقه، kisha akamwambia Ibn Mas'ud na ameweka mguu wake juu ya shingo ya Abu Jahl, laqad irtaqaita martaqan sa'ban ya ruwai' al-ghanam, wewe mchungaji mbuzi wewe umepanda mlima mgumu sana, wewe waniwekea mimi mguu, umepanda mahali pakubwa mno, yani wewe hustahili kunikanyaga hapa, wewe si mchungaji mbuzi tu. Kibri bado anacho na iwaondoka. Wakana Ibn Mas'ud min ru'ati al-ghanam fi Makkah, na kweli Mas'ud alikuwa akichunga mbuzi za Makkah radhiyallahu anhu. Almuhim, baada ya maneno haya yaliyojiri, Ihtazza Ibn Mas'ud ra'sahu, Ibn Mas'ud akamkata kichwa Abu Jahal, kichwa akakingoa kile, mwili kando, kichwa kando. Wajaa bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana naye kwisha, tumekata karibu nusu ya matatizo yetu hapa, yale matatizo tukabili zaidi ya nusu yake tushayakata. Lakini hili ndio lilikuwa gwiji lao, yani yeye ndio likisema watu waende kulia wenda, waende kushoto wenda, kwa vitimbi alivyokuwa navyo. Faqala ya Rasul Allah, hadha ra'su aduwi llahi Abi Jahl, hiki kichwa cha adui wa Allah Abu Jahl hiki hapa. Faqala Allahu alladhi la ilaha illa hu, ndio yeye huyu. Faraddadaha thalathan, Mtume salama akarejelea mara tatu. Thumma qala Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Mtume sallam akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kisha akamwambia Ibn Mas'ud, twende nionyeshe, nataka kumuona jimwili lake liko wapi. Akamchukua akamwonyesha. Faqala hadha fir'aun hadhihi al-umma, hili ndio Firauni hili la umma huu, huyu ndio Firauni huu umma. Tumetaja namadhij, na hii ikiwa ni mojawapo ya shajaa waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote yaonyesha nguvu ya aqida waliokuwa nao masahaba katika nyoyo zao. Itikadi yao ilikuwa na nguvu, haitikiswi, na ndio maana wakaweza katika vita hadhi al-ma'raka kukutana mababa kwa watoto, ndugu kwa ndugu, ikawa panga ndio ziliobainisha baina ya mtu wa haki na batil baina yao. Rawa Ibn Ishaq عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه إني قد عرفت أن رجالا من بني هاشم وغيرهم قد أخرجوا كرها. Mtume صلى الله عليه وسلم kabla ya vita aliwaambia masahaba, mimi najua kuna waume katika kabila la Bani Hashim na wengine wametolewa kwa nguvu, walikuwa hawataki kutupiga sisi vita. La hajata lahum biqitalina, hawana haja ya kutupiga sisi vita, wao wamekuja lakini hawatapigana hata katika vile vita. Faman laqiya ahadan min Bani Hashim fala yaqtulahu, yoyote atakayemuona yoyote katika Bani Hashim asimuue, hakuja kwa ajili ya vita. Waman laqiya Abul Bukhtari ibn Hisham fala yaqtulahu, atakayemuona Abul Bukhtari ibn Hisham pia asimuue. Na huyu tutaeleza hapa chini sasa hivi kwa nini Mtume sallam asema asiuawe, na hivyo hivyo aliuawa. Waman laqiya al-Abbas ibn Abd al-Muttalib fala yaqtulahu, atakayemuona ammi yangu al-Abbas ibn Abd al-Muttalib asimuue. Na al-Abbas alikuwa amesilimu kwa siri, lakini akatoka kurhan, si kwa kutaka kwake, ni kina Abu Jahal. Abu Jahal amwatia wengi shimoni na walikuwa hawana pa kwenda. Fa innahu inma ukhrija mustakrahan, alitolewa kwa kulazimishwa. Faqala Abu Hudhaifa ibn Utba, Abu Hudhaifa ibn Utba akasema, si mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kando kule, anaqtulu abaana wa abnaana wa ikhwanana wa ashiratana wa natruka al-Abbas, wallahi la in laqituhu la aqtulannahu bisayf. Mithla hadha al-kalam. Sisi tuwe ndugu zetu, baba zetu, ami zetu na kadha, kisha tumwache al-Abbas, wallahi nikimuona nitamuua mimi na upanga wangu. Fabalaghat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li Umar ibn Khattab, akamwambia Umar, ya Aba Hafs, ayudrabu wajhu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisayf, atapigwa na upanga ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapigwa na upanga na wewe umekaa hapa. Faqala Umar, ya Rasulullah, ofa za Umar zajulikana, da'ni fala adrib unuqahu bisayf fawallahi laqad nafaqa, huyu niatie mimi, nitamkata mimi kichwa huyu, hata kama kwenye jeshi letu.
Si hata kusikia habari zako, sio walizosema. Mimi nipatie ruhusa nitamkata kichwa huyu. Lakini alikuwa ni sahaba, ni zile hamasa za vita zilimbebea katika kutamka neno kama lile la hatari sana. Fakana Abu Hudhaifa yaqulu, Abu Hudhaifa kawa yuwasema, ma ana biaminin min tilka alkalimati allati qultu yawma idhin, mimi sina amani na ile neno nililolisema baya siku ile. Wala azalu minha khaifan, na sitawacha kuwa na hofu na lile neno nililolisema siku ile, illa an tukaffiraha anni shahada, isipokuwa labda ni uwawe mimi shahidi. Nikiuawa shahidi labda nitasamehewa lile neno nilisema siku ya Badr. Faqutila yawm al-Yamama shahidan, akauawa huyo sahaba siku ya vita vya Yamama, kwa sababu walikuwa ni wakweli katika kuzungumza kwao. Wakana an-nahy an qatl Abi al-Bukhtari لأنه كان أكف القوم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمكة. Abu al-Bukhtari alikuwa ni mkubwa katika Makuraishi, lakini hakuwahi Mtume صلى الله عليه وسلم kusikia neno la udhia kutoka kwake. Hajawahi kumuudhi Mtume صلى الله عليه وسلم, alikuwa akimheshimu Mtume صلى الله عليه وسلم pamoja na kuwa alikuwa yeye ni mushrik, lakini hakumuudhi Mtume صلى الله عليه وسلم, bali yeye ndiye aliyesimama ile sahifa ya kukata biashara na kuoana na undugu na Bani Hashim iliyowekwa kwenye Al-Kaaba, akaichukua yeye kuipasua. Kwa hivyo ana fadhila, na Mtume صلى الله عليه وسلم hakusahau fadhila, pamoja na kuwa ni mushrik hakusahau ile fadhila. Akasema mkimuona huyu bwana msimuue, si mtu mbaya, basi tu msimuue, pamoja na kuwa ni mushrik, lakini hatutakii sisi ubaya. Hawa wengi wao walitoka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya hamasa za Abu Jahali. Yeye ndo alitia watu shimoni, yeye Abu Jahali, yeye Abu Jahali. Sijui kwa nini walimuita mwanzo Abu al-Hakam, kwa hastahili ile, anajijahili kweli kweli. Hata akili pia ya kuzaliwa alikuwa hana kuitumia vizuri. Walakin Abul Bukhtari qutila rughma hadha kulli, pamoja na haya yote Abul Bukhtari aliuawa. Wadhālika anna al-Mujdhir ibn Ziyad al-Balwi laqiyahu fi al-ma'raka. Al-Mujdhir radhiyallahu anhu alimuona Abul Bukhtari katika vita, wa ma'ahu zamilun lahu, ana mwenzake wako pamoja, yuqatilani sawiyan, wote wapigana. Faqala al-Mujdhir, sahaba al-Mujdhir akasema, ya Aba al-Bukhtari, inna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qad nahana an qatlik, Mtume sallam ametukataza sisi tusikuue wewe, yani jitoe wewe, usiingia hii balaa, watakia nini wewe, ondoka. Tushaambiwa na Mtume sallam, wewe tusikuue, ondoka. Faqala wazamili, na huyu mwenzangu hapa mtamuua ama mtamwacha? Faqala al-Mujdhir, la wallah ma nahnu bitariki zamila, kama huyu mwenzako huyo hatumwachi sisi, tunaye tutammaliza, sababu hatukuambiwa tumwache. Faqala wallahi idhan la amutanna ana wa huwa jami'an, ikiwa ni hivyo basi natufe sote. Thumma iqtatala, akatoa upanga akaanza kupigana. Kwa hivyo alitaka kuuawa nani? Yeye mwenyewe alitaka kifo. Fatarra al-Mujdhir ila qatlihi, sahaba akawa hana budi isipokuwa fanya nini? Amue, sababu akimwacha atawaua Waislamu. Amepewa ofa akaikataa. Kwa katika wale waliopewa ofa wachache, mmoja wao ni yeye, ondoka, akaikataa. Abdurrahman bin Auf na yeye ana mengine yake, kisa chake chasikitisha chachekesha pale ndani pia. Abdurrahman bin Auf alikuwa ni sahibi yake mkubwa Umayya ibn Khalaf wakati wa jahiliya, kabla ya Uislamu. Niwaambia kuwa kuna wengine katika Makureish vita vilivyochacha walikuwa wakiwafuata Waislamu kwamba mteke na mimi mateka, manake nitauawa hapa, mchukue na mimi nifunge, ili amchukue ampeleke akae salama. Falamma kana yawma Badr marra bihi Abdurrahman, vita vya Badr vile Abdurrahman bin Auf akawa yuwapita, huyu bwana yuko pale karibu Umayya, wa huwa waqifun ma'a ibnihi Ali ibn Umayya, yuko pamoja na mtoto wake Umayya ibn Khalaf Ali, akhidhan biyadi, amemshika mtoto wake mkono, si tukamalizwa mwanangu, ndio mwanangu, mambo ya nchacha.
Wama Abdurrahman adra qad istalabaha. Abdurrahman bin Auf ashapiga piga watu huko, amebeba zile dir'a zao ghanima zile, ashabeba nzake sasa zile. Huwa yahmiluha. Falamma raahu qala hal laka fiya. Umayya ibn Khalaf alipomuona Abdurrahman bin Auf akamwambia, e bwana, niko hapa mimi ndo nitawaambia jamaa kule waje wanitolee fidia, watakupa ngamia wengi tena wana maziwa, nishike mimi na huyu mwanangu, sijaona kama leo. Amalakum haja fil laban, hamtaki maziwa bwana? Hutaki maziwa, nishike mimi utapata ngamia wengi wenye maziwa tena. Yani mpaka kufikia hivi. Yuridu anna man asarani iftadaitu minhu biiblin kathirati laban, yani atakayenishika mimi nitatoa fidia ya ngamia walio na maziwa mengi. Abdurrahman bin Auf alipoona ofa hiyo nzuri, fataraha Abdurrahman adra, akasema hizi dir'a na zikae andoni hapa, ndoni hapa nyowili, tawashika mimi nende na nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashawashika. Wa akhadhahuma yamshi bihima, kawachukua tembea nao. Qala Abdurrahman qala li Umayyah ibn Khalaf wa ana bainahu wa bain ibnihi man ar-rajul minkum al-muallam birishatin na'ama fi sadri. Kuna yule bwana ana kama unyoa wa ostrich yule aitwa nani, mbuni, katika kifua chake, yule nani yule? Qultu dhaka Hamza ibn Abd al-Muttalib, yule ni Hamza yule. Anini? Qala dhaka alladhi fa'ala bina al-afa'il, yule bwana ametufanya balaa yule, yule ametuua yule, hakuna aliyetupiga kama yule bwana. Mimi sikumtambua, na wao wamjua Hamza radhiyallahu anhu arda. Na ndio maana katika vita vya Uhud walikuwa na hasira sana na Hamza, mpaka wakamwekea mtu special muue Hamza, kwa sababu wajua alivyowatengeneza katika vita vya Badr, sababu alikuwa yeye ndio katika makomanda walioweka Mtume sallam katika vita vya Badr, tangu na mwanzo katika mubaraza mpaka mwisho wa vita, sema hadha fa'ala bina al-afa'il, huyu bwana ametufanya mambo makubwa sana. Yule kama kuna mtu alipigana hapa ni yule pale, nyoshia Hamza. Qala Abdurrahman fa wallahi inni la aquduhuma idh ra'ahu Bilal ma'i. Huyu Umayya ibn Khalaf alikuwa yeye ndio anayemiliki Bilal. Bilal alikuwa ni mtumwa wake. Wakana Umayya huwa alladhi yu'adhibu Bilalan bimakkah, na yeye ndio alikuwa akimwadhibu sana Bilal Makka, akimweka kwenye jua kali, akimwekea jiwe kwenye kifua chake, ukfur bi Muhammad. Bilal ahadun ahad ahadun ahad, ateswa kila siku. Sasa Bilal amuona yule bwana yule pale, na Abdurrahman bin Auf yuko katikati, amemshika yeye na mtoto wake. Faqala Bilal, Bilal akili zake zikamruka, si huyu ndio fulani huyu aliyenifanya mimi hivi na hivi. Qala ra'sul kufr Umayya ibn Khalaf, kichwa cha kufur Umayya ibn Khalaf ni huyu. La najautu in naja, wallahi akiokoka mimi siokoki, ya mimi ya yeye mmoja leo iwenda. Qultu ay Bilal asiri Bilal, taratibu shekhe, nshamteka huyu mateka wangu bwana, faida nzangu sasa hizi. Qala la najautu in naja, Bilal asema hapa mimi ama yeye mmoja wetu. Qultu atasma'u ya ibn as-sauda, wewe wasikia nakwambia nini? Qala la najautu in naja, mimi nakwambia sikiliza, hapa ni mmoja mimi ama yeye, akiokoka huyu basi na mimi nife. Thumma sarakha bi'a'la sawtihi, Bilal akapiga fujo, ya ansar Allah, ra'sul kufr Umayya ibn Khalaf, huyu hapa jamani. La najautu in naja, mimi nsiokoke ikiwa bwana ataokoka. Qala fa ahatu bina, Abdurrahman Auf asema tukazungukwa na vijana bwana, hatta ja'aluna fil wasat wa ana adhubbu anhu, wakatuweka katikati, mimi nawazuia wasimuue yule bwana. Qala fa akhlafa rajulun sayf fadaraba rijl ibnihi fawaqa'a, mmoja akatupa upanga akamkata mguu mtoto wake. Wasaha Umayya sayha ma sami'tu mithlaha qat, Umayya akapiga ukelele sijawahi kusikia, piga fujo unyendo wa juu kabisa.
Faqultu inju binafsik, jiokoe mwenyewe sasa, mimi siwezi tena hapa ilipofika, we kimbia sasa. Wala najaa bika, na mimi nakwambia huokoki hapa, we kimbia, lakini nakwambia wazi hapa leo wewe enda tu, wewe enda, lakini wewe jaribu, kimbia. Fa wallahi ma ughni anka shay'a, mimi siwezi kukusaidia na chochote hapa tulipofikia. Ile bwana akapigwa na mapanga ya wale vijana wa Kiansar mpaka wakammaliza. Abdurrahman bin Auf akawatizama asema, yarhamullahu Bilalan, Allah amrehemu Bilal. Dhahabat adra'i wa fajja'ni bi asiri, la zile dir'i za vita sikupata, na matekwa wangu pia ametukulia, sikupata lolote. Radiyallahu anhu. المهم، وقتل عمر الخطاب رضي الله عنه يومئذ خاله العاص بن هشام بن المغيرة. Katika mambo yaliyojiri katika vita vya Badr, Umar al-Khattab alimuua mjomba wake, ndugu yake mamake kabisa, kwa baba na mama, kamkata kichwa katika vita vya Badr. Siku hiyo ule undugu katika vita pale hautambuliki. Undugu ni wa imani, undugu ni wa imani. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakati huo kijana wake Abdurrahman kabla ya kusilimu alikuwa katika jeshi la washirikina. Faqala aina mali ya khabith, amtafuta mtoto wake, ambia mali yangu uko naiwacha iko wapi khabithi mkubwa yeye. Yuamfuata na kijana wake yuamkimbia, hataki kukutana na babake. Na aliposilimu alikuwa akimwambia babake, wajua siku ile mimi nilikuwa nikikimbia sana, sitaki kukutana nawe. Amwambia mimi nilikuwa nakimbia na kutafuta, ningekumaliza siku hiyo. Mtoto wake alimzaa. Kwa sababu hapa ni iman na kufur, si masala ya kumtanguliza kafiri juu ya Muislamu kwa kuwa ni jamaa yako. Tena hii ni katika nini? Sahatul alwagha wal ma'raka, ni katika uwanja wa vita. Kule kwenye amani ahkam zake ni tofauti. Hapa tuzungumza katika uwanja wa vita, yuko katika jeshi lile, wewe uko katika jeshi hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa masahaba wakifanya shughuli hizi za kuteka matekwa, bado yuko kwenye arishi yake pale alipomtengezea masahaba. Wa Sa'd ibn Mu'adh qa'imun ala babihi yahrusuhu. Sa'd ibn Mu'adh amketi na upanga wake ameutoa, amlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajhi Sa'd ibn Mu'adh al-karahiyya lima yasna'u an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Sa'd ibn Mu'adh ni kama amechukia kile wanachokifanya watu kule kuteka teka teka shika, kila mtu ateka wake, shika huyo, shika shika, kila mmoja shika. Hili jambo halikumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomuona faqala lahu wallahi laka annaka ya Sa'd takrahu ma yasna'u alqawm. Sa'd ni kama wachukia kile wanachokifanya wa ndugu zetu. Qala ajal wallahi ya Rasulullah, wallahi nachukia kile wanachokifanya. Kanat awwal waqa'atin awqa'aha Allah bi ahli ash-shirk, ndio vita vya kwanza tupigana na washirikina. Fakana al-ithkhan fi al-qatl bi ahli ash-shirk ahabbu ilayya min istibqa'i ar-rijal, ilikuwa natamani tuwakatekate vichwa wote wale, tusibakishe mtu, hata hao tuliwachikata wote, sibakishe hata mtu mmoja. Siku nyingine hawatarudi tena. Na Allah subhanahu wa ta'ala msimamo huu aliunga mkono katika kitabu chake, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Allah yuitaka akhirah. Lakini wapo ambao walifurahia lile jambo wakachukua, na si makosa, ni mojawapo katika yale yanayopatikana katika jihad fi sabilillah. Ni kwa watu wakishinda pia upata nini na ghanima. Wanqata'a yawmaidhin sayf Ukasha ibn Muhsin al-Asadi. Ukasha ibn Muhsin siku hiyo upanga wake, watu walikuwa wakipigana mpaka upanga ulivunjika, yani kwa kukata kata watu mpaka ule upanga ulivunjika.
Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa Mtume sallam, faatahu jadhlan min hatab. Hapa kulitokea miujiza. Mtume sallam akampa gongo hivi. Faqala qatil bihadha ya Ukasha, chukua ili gongo nenda kapigane. Falamma akhadhahu min Rasulillah sallam hazzahu, alipochukua lile kama kuni vile toka mkono Mtume sallam akalitikisa. Faada sayfan fi yadihi tawil alqama, likageuka panga refu hivi. Na hii ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujiza. Shadidul matn abyad alhadida, jeupe langara pana. Faqatala bihi hatta fataha Allah ta'ala lilmuslimin, akapigana kisawasawa. Na Mtume sallam alikuwa akimpa sahaba ule upanga, akiuchukua akiupa haki yake. Tutaona pia katika vita vya Uhud biidhnillah, Abu Dujana alipokuwa Mtume sallam auliza siku hiyo, man ya'khudhu hadha as-sayf bihaqqihi, nani atauchukua huu upanga kwa haki yake, akaupa haki yake? Kila mmoja ana ya Rasulullah. Mtume sallam anyamaza kimya, hampi mtu. Faqala Abu Dujana, wama haqquhu ya Rasulullah, haki yake nini upanga? Akamwambia, ukichukua huu upanga nataka upepete vichwa vya washirikina hapa, kusibaki kitu mpaka livunjike ile panga. Akamwambia, ana ya Rasulullah, ana laha, nipe mimi. Abu Dujana akaushika ule upanga, kisha akaanza kutembea huku yuadunda yajivuna kabisa, ameinua kifua juu, yani mmeupata mimi. Masahaba wakamtizama Mtume sallam akasema, hadhihi mishya yubghidhuha Allah wa rasuluhu illa fi mithli hadha almawtin, mwendo huu Allah auchukia na mtume wake, lakini hapa waupenda, sababu yuko mbele ya nani? Washirikina, waone nani. Na naam, fafalaqa bihi hama almuslimin, akavipepeta vile vichwa mpaka ule upanga ukapinda. Si wafahamu, anchukua ahadi kwa Mtume sallam, si kwa mtu yoyote mwingine wa kawaida, ni mtume yule sallam. Lete mimi nitakuonyesha Rasulullah, naingia humu ndani humu utaona raha. Na hivi masahaba walikuwa na abtal. Leo vijana ukiwauliza mashujaa wao, wanketi wakitizama maekta wa mafilm, sijui nani yule yuwapiga, baba we piga nani? Ndio walivyo leo. Kwa sababu sisi hatuwasomeshi watoto wetu hizi sira na wajue masahaba ni akina nani. Majumba yetu sisi yamekaa visa ni musalsalat tu, vitu vya kutekesha, si musalsalat. Basi mtoto angalia katuni mpaka keti anketi, umwona mtoto anketi kama mahzuz hivi, hajijui ataelekea wapi. Wallahi mahzuz mahzuz la adri. Mimi kuna kijana mmoja na mkubwa mkubwa amaliza form 4, atangete na sasa ustadhi, naweza mimi kuruka building ile mpaka hii, naweza mimi kuruka. Sasa zungumza nini? Lakini katuni nyingi ameona Superman, sijui Batman. Sasa yuona yeye pia aweza kuruka. Na wakaikiwa na hizi game sasa. Zamani vijana walikuwa wakicheza mpira nje, akirudi mtu amekatika katika miguu, sijui nini, huyu amevundika hivi, amevundika vile. Siku hizi anketi na kidole tu yacheza na ateza mpira. Ni mfunga mabao, usifikirie ground. Ilikuwa kwenye TV tu anketi, basi ndio ile tunketia sisi. Hakadha nahnu. Tayeb. Ukasha ule upanga akawa amebakia nao, thumma lam yazal indahu yashhadu bihi almashahid hatta qutila fi hurub ar-ridda wa huwa indahu, akabaki na ule upanga kila vita yenda nao mpaka akauawa shahidi radhiyallahu anhu warda, katika vile vita vya wale waliortadi katika mabidui. وبعد انتهاء المعركة مر مصعب بن عمير العبدري بأخيه أبي عزيز بن عمير. Tulizungumza kuwa Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana aliyetoka katika nyumba ya utajiri sana, tajiri sana. Yeye akasilimu akaridhia maisha duni ya Uislamu, na tutaona katika vita vya Uhud Mus'ab bin Umair atauawa na atakosa hata sanda ya kumfinika. Sanda ya kumfinika atakosa. Ile sanda ikivutwa upande wa juu miguu yaonekana, ikivutwa upande wa miguu kichwa chaonekana.
Toka akawacha yale aliyoyawacha kwa ajili ya kuunusuru Uislamu. Akamwona ndugu yake ametekwa mateko, alikuwa katika jeshi la washirikina. Abi Aziz ibn Umair alladhi khadha al-ma'raka ضد المسلمين marra bihi wa ahad al-ansar yashuddu yadahu, mpita mkuta mmoja katika ansar amfunga vizuri ile mikono yake, yani ni matekwa. Faqala Mus'ab lil-ansari shud, funge vizuri huyo, fa inna ummuhu dhat mataa, huyo mamake ana senti huyo, na mamake sema huyo mamake ana senti, la'allaha tufdihi mink, utapata wewe senti nyingi sana, mshike vizuri huyo, sababu ndugu yangu mimi namjua huyo, huko kwao ana senti ya, mshike vizuri kabisa. Faqala Abu Aziz li akhi Mus'ab, ahadhihi wasatuka bi, ndo wasia wako wampa juu yangu ndugu yangu wewe. Faqala Mus'ab innahu il ansari akhi dunaka, wallahi huyo alisimama hapo ndugu yangu si wewe, wewe si ndugu yangu, wewe mushrik, wewe ni Muislamu. Angalia undugu uliokuwa baina ya masahaba kiasi hicho. Mwambia wewe si ndugu yangu, ndugu yangu ni huyu hapa aliyekushika wewe, ndio namwambia akukamue vizuri, sababu wewe kule kwenu kuna senti, si ndio? Kwani mimi nafaidika nazo? Si nyinyi washirikina, wacha zije basi, akufidie mama yako, watu huko wapate faida, sababu hutaki kusilimu. Almuhim, Mtume sallam katika hali ile alipoamrisha washirikina wachukuliwe watupwe sasa katika vile visima vya Badr baada ya vita, wa akhadha Utba ibn Rabi'a au wa ukhidha Utba ibn Rabi'a fasuhiba ila alqalib. Utba ibn Rabi'a akaburutwa katupwa katika kile kisima. Nadhara Rasul sallama fi wajhi ibnihi Abi Hudhaifa. Abi Hudhaifa alikuwa ni mtoto wake yule mzee, amwona baba yake atupwa ndani ya kisima, amekufa katika shirka. Faidha huwa kaibun qad taghayyara, ile mtoto wake uso wake ukabadilika, ni kama asikia huzuni. Faqala ya Aba Hudhaifa la'allaka qad dakhalaka min sha'ni abika shay, labda kuna kitu katika moyo wako juu ya hili lilompata baba yako. Faqala la wallahi ya Rasulullah, wala tasiko huko, ma shakaktu fi abi wala masra'i, sikuwa na shaka na baba yangu kuwa atakwenda hivi na hivi ndio utakuwa mwisho wake. Walakinani kuntu a'rifu min abi ra'yan wa hilman wa fadlan. Sote tufahamu kuwa huyu Utba ni katika wale ambao walikuwa waregeshe nani? Mushriki Quraish Makka, akashindwa na Abu Jahal. Asema mimi namjua baba yangu ni mtu ana akili sana, mtulivu sana, mwerevu, yuwafahamu mambo. Fakuntu arju an yahdiyahu dhalika ila alislam, nikatarajia kwa uwerevu aliokuwa nao, kama ni akili basi itamuongoza katika nini? Kufuata Uislamu. Falamma raaitu ma asabahu, nilipoona hili lilompata leo, wa dhakartu ma mata alayhi min al-kufr ba'da alladhi kuntu arju lahu ahzanani dhalika, nilipoona haya yaliyompata nikakumbuka baba yangu kuwa amekufa katika kufur baada ya kuwa namjua yeye ni mtu ana fikra mzuri, ana akili nzuri, ni mtulivu. Hilo jambo limenitia huzuni kuwa vipi mtu kama huyu ana akili yake timamu na yuwafahamu mambo, leo yuwafa katika hali kama hii. Na hii ndiyo yataka tufahamu kuwa kufuata Uislamu ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa sana. Wengi katika watu hawajui hii neema. Wallahi ni neema kubwa sana. Kuna watu wana akili kuliko sisi, lakini akili yao haikuwaelekeza katika Uislamu. Kuna wangapi ambao hutoka hapa wakaenda India eti enda tibiwa na daktari, yule daktari akimwona ng'ombe amsujudia ng'ombe, amsujudia ng'ombe, lakini mletee maradhi yako, yeye atakupasua kutolea yale maradhi yako. Si mwerevu kuliko wewe na mimi? Lakini Allah hakumuongoza, amekuongoza wewe na ameniongoza mimi. Hakuna neema zaidi ya Allah kukuongoza katika Uislamu. Laulahu lakunna ahtaba jahannam, kama si Uislamu mtu ni kuni ya moto wa jahannam.
Waliyadhu billah. Mtume صلى الله عليه وسلم aliposikia jawabu la huyu kijana, fadaa lahu Rasul sallam bikhairin wa qala lahu khairan, akamuombea khairi na akamwambia maneno mazuri. Nafikiri wakati umesonga sana, pamoja na kuwa hakuchokeshi kusoma na kusimulia haya mambo yaliyojiri katika maisha ya masahaba, isipokuwa na wakati pia umesonga na watu pengine wakimbilia makazini. Inshallah taala bado hatujamaliza kuzungumzia vita vya Badr. Tumaliza kuzungumzia ushujaa waliokuwa na masahaba nao masahaba na namna walivyofanya na ayana sahaba na yale mambo makubwa waliyofanya. Kesho biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia waliouawa katika pande zote mbili, kisha namna habari zilivyopokelewa Makka na namna habari zilivyopokelewa Madina. So baada ya hapo tutaangalia tusonge mbele tena au tuendelee kuzungumza tafasil zinazofungamana na baada ya vita vya Badr. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.